Mwaka 2020 dhidi ya Selemani Kidunda alifika mpaka raundi ya pili, lakini baada ya pale fight iliishia pale.
Hakika alisogea mpaka raundi ya pili, na ndio hapo alipogongwa
So na leo hii ni raundi ya kwanza, so ameendeleza rekodi yake ya kutovuka raundi mbili za mwanzo kwenye fight zote ambazo amepigana hapa Tanzania.
Ya.
Ibrahim Class.
Naam.
Kwangu I saw it coming. Sikuona ni namna gani ambavyo Lano angeweza kusurvive dhidi ya Dulla Mbabe.
Mikwala yote ya jana uliniambia kwamba Lano hawezi kwa sababu umemwona na umefanya mazoezi na Dulla.
Ya Dulla ni bondia hapa tumemsimamia kipengele kabisa kwa ndio jana niliongea bwana kama Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe huyu ambaye yule ambaye wa zamani walimzoea. Dulla Mbabe sasa hivi Dulla Mbabe ni mwingine na sasa hivi ni mwendo huu na mpaka sasa hivi kwamba tuna siri yetu na tuna jambo letu ambalo tunataka tulifikiria mpaka sasa hivi. Kuna viporo tunataka tuvifufue vyote vilivyopita. Kwa hiyo kazi itakuwa nzuri, Dulla Mbabe anarudi upya kwenye fomu. Kwa hiyo wapinzani wa Dulla Mbabe, kila Dulla Mbabe kaeni tayari kwamba sasa hivi kumekuja kivingine.
Yes, na
Yeye sasa hivi kasema yuko lazima kupigana hata na jini, hata na shetani anapigana naye. Kwa hiyo tumeanza leo ya kwanza mapema tu na yataendelea hivyo hivyo. Na nyingine tunataka tuendelee katika mtu anapigwa sekunde, sio mpaka nini.
Wasiwasi wa Mbulambo anapanda, lakini nitakuuliza swali moja. Siku 9 za Lambani kujiandaa kwa pambano hili kwa mtu ambaye amejiandaa kwa miezi miwili, inaweza pia tukawa ni sababu ya kitu chochote.
Utatuharibia ringi we babu sasa hivi.
Haya, Wasiwasi Mwabulambo huyo tumsikie.
The match continues right now.
Mbona shati ya
Ladies and gentlemen, at Jamhuri Stadium, we do have the official results. It was in the first round, just after 1 minute and 26 seconds, the winner from the red corner, aka Alki.